Tunawapeleka zile TVET. Na hizo TVET tumekuwa na gharama kubwa ya kupeleka vijana. Saa hii kila mwaka tunatumia bilioni 6 masomo haya ya TVET. Na ni TVET ambazo zingine ziko mbali. Sasa mimi na Mheshimiwa Rais tukakaa chini, tukabadilishana mawazo, tukasema kwa nini? Kwa sababu ameniambia kufikia mwaka wa 2027 lazima nichukue vijana 100,000 katika idara ya NYS training huko. Sasa hao vijana sababu watakuwa wengi, na unaona saa hii tunachukua, mwaka uliopita tulichukua 20,000. Tukiendelea na huo mtindo itanibidi nitafute bilioni 30 kugharamia hiyo masomo ya TVET. Na hiyo ni pesa ambao hatuna. Mnajua tuliachiwa madeni, si yake tunalia, lakini lazima tutumie mbinu mpya. Ndio sasa tukaambiana na rais, tukishirikiana na wale magavana ambao wamejitolea, kuna zile tunaita vocational training center, na ambazo zingine ziko na wanafunzi wachache, hazina equipment, hazina mbele wala nyuma. Tushirikiane kuliko kutumia hiyo pesa mbali. Wale vijana ambao ni wa hapa wakitoka training na national service warudi hapa katika vocational training center ndio tuanze kazi. Sasa rais akanituma akaniambia, hebu tafuta wale magavana ambao ni chap chap tuanze kuliko kushinda na story. Gavana wa kwanza kukubali hiyo story ni Cecily Mutitu Mbarire. Kaunti ya kwanza kuja hapa mimi kuzunguka kuziangalia ilikuwa ni hapa hapa Embu, the first county. Vile vile nimekuja kuanzia hii huduma digital hapa Runyenjes katika Embu. Vile vile nilikuja nikaanza industrial park pale Machang'a hapa Embu. Yani Embu ni county number 1 katika serikali yangu. Ama ni aje? Si namna hiyo. Sasa nikazunguka nikaona kama VTC ingine hapa inaitwa Karurumo. Sasa hii Karurumo nikaenda nikaangalia ile kibao ya kufungua. Nikaona hiyo Karurumo, na mnaniona mimi ni mzee sasa. Mimi mgendi ndio mkoro. Nikaona tulizaliwa mwaka moja na Karurumo. Wakati Mheshimiwa marehemu Kamwithi Munyi alianza hiyo hapo miaka mingi iliyopita. Sitaki kusema ni mwaka gani watoto wasitoroke, lakini ni zamani sana. Lakini niseme hizo VTC zote 26, sababu tunaweka framework, tumeomba msaada kutoka kwa University of Nairobi tufanye model, the business model ya hizo vocational training center. Sasa hizo za hapa tukimaliza tutasaini MOU na huyu gavana wetu. Halafu mimi hizo 26 hazitakuwa zinaitwa VTC, sasa zitakuwa NYS VTC mashinani. Ndio tukuja hapa. Tukianzia na hiyo ya Karurumo, ile ya Kangaru, nikazunguka mpaka huko Siakago, na tukaona hizo zinafaa. Kwanza tulete equipment. Hiyo mimi na rais tutatafuta. Gavana ataendelea kujenga ma workshop, na sisi na rais tulete equipment, tulete walimu, tulete mambo ya mtihani, na sana sana hata hizo 26 kama Karurumo zitakuwa pia digital hubs, ndio hata wale vijana ambao wako mbali wapate wifi ya bure na waweze kuendelea na maisha yao. Si mnaona tunasonga mbele? Si tunasonga mbele? Sura yangu ya tatu leo ni sura ya Embu County. Hii Embu sio kwa makosa kwamba mimi naanzanga hapa. Kwa wale hawajui, najua wengi mnajua, nilikuwa ni wewe msichana wa hapa Kianjokoma. Lakini kwa bahati mbaya kila nikimwambia nampenda ananiambia ni busy. So mimi nilikuwa nafikiria, anasema ako busy. Sasa nikamuuliza, sasa wewe ukishinda uko busy tutaoana lini? Lakini bado Muthoni najua ananigojea. Na kwa hivyo niko hapa, niko Uthoni kwa sababu ya Muthoni wa Kianjokoma. Na kwa hivyo niko na furaha sana ya kwamba kila kitu ambao mimi na fikira zangu, unajua wakati mwingine mimi nakuaga damu moto, testing ya hizo idea zangu inakuaga Embu County. Nikushukuru governor kwa sababu hakuna siku hata moja ambayo ushanifungia mlango katika hii county. Kutangaza industrial park, Rais alipokuja pale tulikuwa na Expo SME, tulitangazia hapa na tukaanza hapa Mashamba.